Bwana, naweza nikasema hili soko sijui lina ubaguzi au ndo vile ni bahati, sababu nakumbuka pia kuna siku moja kuna brother mmoja anaitwa Mujuni, nilikuwa namuhoji akadefine kwamba mafanikio ni bahati na juhudi zinapokutana pamoja. Yaani bahati na juhudi zinapokutana ndipo mtu pale inapatikana breakthrough ya mtu kwamba anafanikiwa. Na naweza nikarelate na kwenye hili soko kwa sababu hiki nafikiri hata nyinyi wenyewe pia mmeki experience sana, na mimi nimekuwa niki experience sana kwa sisi watu wa full margin. Iko hivi kwamba siku ambayo unakuwa na mtaji mzuri tu wa kuingia full margin, let's say $100, umedeposit zako $100, unasema unataka uiflip hiyo account labda maybe mpaka labda $1,000. Umeona, automatically unajikuta hiyo pesa ambayo unataka kuiflip unaichoma, hata lisali moja utoboi, unajikuta tayari umeichoma. Lakini siku ambayo unakuwa huna hela au huna mtaji kabisa, yani maybe unakuwa na kademo kako ka account yako kwa ajili ya kufanya fanyia mazoezi, by the time unavyokuwa hauna mtaji, hii ipo na najua, unaona watu wengi mna practice hiki kitu. Kuna time mtu unakuwa umechoma account, una account then una deposit zako, una ka integrate ka account kako ka demo na MT5 yako, then unakuwa una trade kwa kufuata zile analysis zako, labda trading system yako, then unakuta by the time huna capital kabisa, huja deposit na una trade demo, ukijilipua vitu vinakubali, ila ukideposit tu mtaji vitu vinakataa, unachoma account. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba design kama forex ina ubaguzi fulani hivi, au unaweza ukaona kwa picha hiyo. Nasema hivi kwa sababu gani? Kwa sababu nimejifunza kitu kimoja. Mara nyingi nime experience kwenye hii biashara wale watu ambao wanakuwa na pesa, yani mtu mwenye hela ambaye hela zake sio za mawazo kama za kwetu sisi, unakuta ni rahisi sana kwa wao kufanikiwa kwenye hii biashara. Kwa nini? Kwa sababu wao wana uwezo wa kudeposit tena kesho. Yani it means kwamba hata ikitokea leo ameblow account, kesho anaweza akashow up tena sokoni. Means kwamba anaweza akadeposit tena kesho. Labda tuchukulie mfano leo amedeposit $100, ameichoma leo, kesho ana uwezo tena wa kudeposit $100 akairisk yote sokoni na akafanyaje, akafanikiwa. Unaona, au pia akaichoma. Yaani watu wenye uwezo wa kifedha ni kwamba afu akawa anafanya hii biashara, it means kwamba yeye hata ikitokea labda ameblow account, it means kwamba kesho ana uwezo wa kushow up tena sokoni akadeposit pesa na akaendelea kufanya kutrade. Na siri kubwa ambayo imejificha kwenye hili soko ni ule uwezo kuwa na consistency ya kushow up kila siku. Yani kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa lazima ushow up sokoni. Hata kama huja trade, lakini lazima uonekane sokoni, uangalie chati, ufuatilie market jinsi inavyokuwa nafanyaje, jinsi inavyokuwa inaenda. Sasa wewe mwenzangu na mimi ambaye leo ukichoma $100 kuja kuipata tena hiyo $100 au $200 tuchukulie, inaweza kuchukua mpaka miezi 6. Unaona? Ni ngumu sana kwako wewe kufanya kufanikiwa. Na asilimia kubwa labda unaweza kukuta mtu labda leo amechoma akaunti. Baada ya kuchoma akaunti, kesho hana tena hiyo hela. Kwa hiyo unakuta anafikiria kichwani kwamba haina haja, sina account, sina nini, ngoja ni focus na mambo yangu. Unaona, anashindwa kushow up. Pia hilo na yenyewe ni tatizo. Na pia anaweza akawa na show up, ila by the time opportunities zile za hela zinapokuwa zinajitokeza, yeye muda huo anakuwa na hela, instead anakuwa na nini? Na demo account.
Unaona? Na sokoni zile opportunity za kutengeneza hela, yani zile opportunity za kupata hela sokoni huwaga ni chache sana. Kuna opportunity nyingi, lakini opportunity za hela huwaga ni chache sana. Unaona? Sasa na wewe kama ni mtu ambaye ni mtaji wako mdogo na unajilipua, ni ngumu sana kukutana na hizo opportunity za nini? Za hela, kwa sababu by the time opportunity za hela zinapokuja zinatokea, wewe unakuwa huna nini? Huna mtaji. Na ule muda ambao zile opportunity za hela hazionekani, wewe ndo unaipata ile pesa. Then ukideposit, mwisho wa siku na wenyewe unataka uingie full margin, unakuwa unafanyaje? Una blow account, una fail. Ila ni rahisi yule mtu mwenye pesa kukutana na zile opportunity za nini? Za hela, kwa sababu kila siku anakuwa na show up, ana uwezo wa kufund account kila siku. Kwa hiyo hata kama akichoma leo, kesho anaweza akafund, akichoma kesho, kesho kutwa anaweza akafund. Then akichoma kesho kutwa, then the day baada ya kesho kutwa pia akifund, labda maybe ndo amekutana na opportunity ya hela, unashangaa ameiflip ile dola 100 imeenda mpaka dola 3,000. Unaona? Kwa hiyo imefika dola 3,000, it means kwamba amepoteza labda tuseme mpaka kuja kuipata dola 3,000 amepoteza kama dola mia ngapi? 400 au dola 600. Tayari hapo ana kama 2,400 ambao ni kama net nini? Net profit. Unaona? Kwa hiyo sasa kwa sisi ambao hatuna mitaji au mitaji yetu midogo, the only way ya sisi kutoboa ni kuwa na discipline sokoni. Unaona? Kuwa na nini? Na discipline. Yaani kama unajijua kwamba kahela kako wako uliko nako ukikachoma leo kukapata inaweza kukuchukua mpaka wiki 2 au wiki 3 ndio uje ukapate tena ukadeposit. My dear, inabidi ujifikirie mara mbili mbili kabla huja make decision ya kufanyaje, ya kujilipua, kwa sababu huku hatutrade na imani, huku hatutrade kwa kutumia imani. Unaona, labda huku hatutrade kwa kutumia maombi. Yani hata usali vipi, ila kama hauna discipline huku utoboi. Hata uwe na nani mwenye uwezo wa kuona kesho, unaona, uwe na binadamu gani ambaye ana uwezo wa kuona kesho akwambia hapa jilipue bro, uwezi ukafanya kutoboa bila kuwa na nini, kuwa na discipline. Unaona? Kwa sasa sisi wenye mitaji midogo ni muhimu sana ku maintain ile ile. Ila hao wenye mitaji mikubwa waache wajilipue, kwa sababu kujilipua sio dhambi. Kwa hiyo usimuige mtu kujilipua, huwezi jua kwenye account balance yake ya benki inasoma kiasi gani. Sasa wewe unamuiga mtu ambaye ana pesa nyingi kwenye account yake, kwenye balance account yake benki, alafu wewe mwenzangu na mimi ndo hiyo hiyo uliokuwa nao, mpaka wewe ndo kafanye kazi upigike ndipo upate pesa nyingine uje kufanye kufund account. Kwa hiyo focus na nini? Na discipline, then utakuwa na consistency ya kufanya action hizo hizo kila siku, yani ya kushow up kila siku. Kwa hiyo hata pale opportunity ya pesa inapokuja kutokea unajikuta una recover ile loss yako, unaona, na maybe kutengeneza some amount of nini, of profit endapo kama utakuwa na nini, na discipline. Kwa hiyo ndio maana unakuta kila siku matajiri wanaendelea kuwa matajiri na maskini wanazidi kuwa maskini kwa sababu ya principle ndogo ndogo kama hizi. Unaona kwamba tajiri yeye hata ikitokea ameingia kwenye biashara labda amewekeza milioni 10 alafu ikatokea ikapotea, kesho ikitokea fursa nyingine ni rahisi kwake yeye kwenda kuwekeza nini tena milioni 10. Unaona, kwa sababu anayo. Unaona, kwa hiyo ile biashara ambayo imepotea au ile ambayo itakuja kutiki unakuta ina clear zile naniliu drawdown zake zote ambazo alikuwa nazo. Tofauti na sisi tulionao ni hiyo hiyo. Kwa hiyo ukienda kuinvest yote ikitokea imepotea na wewe unarudi pale pale, unarudi tena kuanza kufanyaje, kupigika. Kwa hiyo lazima tunapokuwa tuna take risk ziwe ni calculated, alafu tusiingie full margin, tusiingie full margin. Kujilipua sio vizuri, kujilipua sio vizuri. Ingia full margin endapo ukiwa na uhakika wa kesho hiyo hela ambayo unairisk unaweza ukaipata ukaideposit tena kesho, hapo unaweza kutoboa. Nje na hapo mzee ni ngumu sana, labda tu siku hiyo bahati iangukie kwako. Japokuwa huku hakunaga bahati, huku kuna skills. Unaona, skills kwanza afu bahati baadaye. Huku ni pure skills. Unaona, kwa hiyo kama hizi pesa zetu za ngama hizi, tustiki tu kutengeneza profit vidogo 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 vidogo, baadaye tunakuja tunapata kikubwa, then tuna invest sehemu nyingine, tunakuwa na consistency flow of cash, then tunaweza tukarudi sasa huku tukasema sasa tunaanza kujilipua. Unaona, kwa hiyo mwisho wa siku ndio hivyo. Au mwingine unakuta ameingia full margin amejilipua, kumbe ana account mbili, ana account ya kuingia full margin na account nyingine ya kutrade with discipline.
Ila wewe kwa vile amekuonyesha ile account ya kuingia full margin, ametengeneza profit na wewe ukamwamini, labda maybe akakutumia signal na wewe ukaingia full margin bro, au huwezi kujua lot size yake anayotumia trade unakuta inatembea pips 5 tu au pips 2, tayari kashafunga profit, wewe unang'ang'ania kuhold mpaka pips 100. Unaona? Kwa hiyo tustick kwenye plan zetu na kwenye system zetu. Game ni gumu, lakini tukifuata principle ambalo ili game linahitaji, principle ambazo hili game linahitaji, naamini tutafanikiwa. Like, comment, subscribe na share kwa watu wengi zaidi.